Tuanze na taarifa hii ambapo kongamano la ugatuzi tayari limeanza kwa mbwembwe za hapa na pale, huku mashirika na taasisi mbalimbali zikionyesha bidhaa zao. Kwa siku hii ya kwanza, swala ambalo limeonekana kupewa kipaumbele ni kilimo na vile vile afya. Mwanahabari wetu Bernard Ojwang amepiga kambi katika kaunti ya Homa Bay na amepiga gumzo na waliohudhuria kongamano hilo siku ya leo. Tumsikilize.
Na hatimaye kongamano la ugatuzi limeanza rasmi katika kaunti hii ya Homa Bay. Jinsi unavyotazama nyuma yangu, watu kutoka eneo mbalimbali, viongozi kadhaa wameweza kufika hapa, na swala ambalo limeweza kupewa kipaumbele hapa ni swala la kilimo. Na kwa sasa kijana huyu ataweza kutueleza ni nini wameweza kuleta hapa kuonyesha katika kongamano hili.
Kwa sababu hii, kama vijana tunaleta ile shamra shamra ya ujana katika ukulima, ili vijana wakaweze kupenda ukulima, kufanya ukulima uwe cool na attractive for the youth.
Wakulima wengi hawakuwa wamejua na wamepata kujua kutokana na hii kongamano la ugatuzi. Kwa mfano, wakulima wengi wamezoea kufanya kilimo tu ya kawaida, na leo tumeweza kuwafunza jinsi ya kufanya minimum tillage, jinsi ambavyo wanaweza fanya kilimo kupitia teknolojia ya minimum tillage.
People are so many, no employment, youths are suffering. So we are encouraging our youth to come up to know that farming can also give them money.
Vile vile idara ya afya haikuachwa nyuma.
Tumeweza kufika Homa Bay ili tuweze kushowcase ama kuonyesha masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na afya, ambayo ni one of the function that has been devolved, but we come in as a mission hospital also to make sure that we support the government and specifically the county governments in relieving them from the burden of the healthcare in our counties.